Ethan, wewe unaona ni sahihi kweli tunachoenda kukifanya? Sio kwamba tungemsubiri mkurugenzi aweze kurudi. Sasa hapa si kama tunaenda kuleta fujo katika ile ofisi, kwa sababu yule mzee hawezi kutuacha, anaweza kutusingizia hata kesi nyingine. Ni bora tungemsubiri tu mkurugenzi aweze kurudi, alafu akirudi tuweze kumwelezea. Na kwa bahati mbaya tulisahau hata kuchukua video. Sasa hatuna hata kithibitisho chochote kwamba kweli alitaka kunifanyia vile vitendo.
Emily, mimi nimeamua kwenda kuongea na huyu mzee kwa sababu naona anataka kutuletea ujinga. Angekuwa kufungua kesi ungekuta ameshafungua tokea kule hotelini. Emily, nisikilize kwa makini. Wewe hakuna mahali popote utakapoenda. Najua ni muoga, utabaki kwenye gari. Haijalishi kama tuko kwenye ndoa ya makubaliano ama la, lakini linapokuja swala la kukusaidia lazima nijitokeze mbele kama mume wako, kwa sababu watu wananijua mimi kama mume wako na sio vinginevyo.
Ethan, unajua kikikupata kitu kibaya, kwa kweli sitofurahia, kwa sababu itakuwa ni kwa ajili yangu ndio maana umepata hicho kitu kibaya. Ethan, sawa, lakini kama umeamua hivyo, lakini tafadhali naomba msije mkapigana ama ukampiga tena, asije akaja akapata hata shida akasema wewe ndo sababu ya hizo shida zake. Ethan, mimi nakuomba tu nenda mkafanye mazungumzo, lakini kumpiga achana naye.
Nataka tu anieleze ni kwa sababu zipi ambazo amekufukuza kazi. Ni sheria gani ambayo inasema ukimtaka mtu akakukataa unapaswa kumfukuza kazi? Hiyo sheria iko wapi? Kwani kuwa bosi ameamua awagandamize wafanyakazi? Ulienda pale kuomba kazi za mapenzi, ulienda kuomba kazi ya kufanya ili uweze kujenga nchi. Ni lazima aweze kunieleza hayo maswali ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu naona huyu mzee anataka kutuzoea vibaya na mimi siwezi kukubali hilo.
Ni nini tena kimekuleta ofisini kwangu? Naomi, mimi masuala ya umbea sitaki. Nipo na kazi nyingi sana za kufanya. Amaya, najua ulipewa cheo changu, lakini tafadhali naomba nisikilize. Nimeenda kule kwa boss Mark. Hivi unajua Mark anavyonijibu vibaya? Sijui nini ambacho kimetokea. Lakini huyu Mark akicheza na mimi, nakwambia nitatoa, yani nina ile video yake ambayo tulikuwa kitandani, alinilazimisha mwenyewe mpaka tukaingia sasa katika mahusiano. Nitaitoa mbele ya bodi nzima, nione ataenda wapi. Anapenda sana kuwalaghai wasichana wadogo, ndo mchezo wake. Unajua Naomi, kila wakati huo unaizungumzia hiyo video, lakini hujawahi hata siku moja kuweza kumshtaki Maki. Na mimi ninavyojua ni kwamba wewe na Maki ni wapenzi. Naomi, mimi sijui ni kwa sababu gani Maki anakujibu vibaya, lakini wewe ulishampatia nafasi ya kuweza kufanya chochote katika maisha yako. Kama ungeliweka mipaka, sidhani kama hayo yote yangetokea. Maki mbona mimi hawezi kuniongelesha kama anavyokuongelesha wewe? Ni kwa sababu umempa njia ya kuweza kufanya hayo. Amaya, mimi nilikuja ni kama kabinti kadogo katika hii ofisi. Unajua namna gani ambavyo mimi napenda kupendeza. Ndipo ambapo Maki alipovutiwa na mimi na akaamua kunilaghai, kunipeleka hotelini, na aliniambia kama endapo nisipompatia anachokitaka, nakwambia tena atanifukuza kazi. Sikuwa tayari kuweza kufukuzwa kazi. Hiyo video inajieleza. Nakwambia tena, akinifanyia mchezo atanijua Naomi ni nani. Na huo mpaka kuanzia sasa hivi ndo ninauchora. Tena nachora mpaka wa mawe, nione kama atavuka. Ingekuwa vizuri kama una kitu kama hicho kuweza kukiwasilisha, kwa sababu utakuwa umeokoa na wengine kama hiyo ndiyo tabia yake. Yule mgonjwa ameenda wapi jamani? Sisi tutaijibuje familia yake? Mgonjwa ambaye yuko ICU anawezaje kutoka? Hii ni jambo la kushangaza sana. Tutasema nini sasa? Ni nani ambaye amemchukua mgonjwa hapa na wamempeleka wapi? Kama ni yule msichana, mbona hakutoa taarifa? Sijui tunatakiwa tumpigie tumuulize, sijui tunatakiwa turipoti kwanza hili swala katika ofisi kuu ama tunafanyaje? Renata, hili ni tatizo kubwa sana. Tutafanyaje? Nani ambaye atatuelewa? Mbona sijaona mtu yeyote akiwa anapita? Kwa sababu muda wote mimi nilikuwepo pale karibu na reception, lakini hakuna mtu yeyote ambaye amepita na mgonjwa, na yule mgonjwa hawezi kutembea. Sasa watakuwa wamempeleka wapi? Ama alikuwa anaweza kutembea?
Akawa anaigiza kama hawezi kutembea. Lakini hapana, Miriam hawezi kufanya hivyo bwana. Yule mama tayari umri wake umeenda. Hawezi kufanya hayo mambo kama hayo. Hebu niambie, tunafanyaje? Kwa sababu kama ni mgonjwa ameshaondoka, na inavyoonekana hatuoni hata printi kwenye kamera hazionyeshi. Sasa tutaeleza kitu gani? Huyu mgonjwa watu wameenda wapi? Kama amekufa mwili wake uko wapi? Unajua hivi, hii ni tatizo, inaweza ikatuletea matatizo makubwa katika hii hospitali. Angel, najuta kuweza kuwa namsaidia yule mgonjwa. Hapana Renata, hupaswi kujuta. Ulikuwa unajitolea kibinadamu. Ngoja nikwambie, yule binti ni binti mzuri. Labda tungemuuliza, angeweza kutupatia njia. Tumjuze kwanza director wetu. Baada ya hapo, tumpigie yule binti aweze kuja hapa, tuweze kusaidiana, na pia tupigie polisi, kwa sababu hili sio jambo la kawaida. Hakuna mgonjwa yote ambaye amewahi kupotea hapa. Iweje yeye? Tena mgonjwa mahututi. Ni nani hao wanaomtafuta? Kuna kitu gani hapa?
Bila aibu unasubutu kufika katika ofisi yangu. Unasubutu kufika katika ofisi yangu. Kuna watu wengine jamani, sijui wanatafuta nini katika maisha ya watu.
Ishia hapo hapo mzee. Hii ofisi siyo ya kwako. Kama ninavyojua, hii ofisi ni ya mkurugenzi mkuu. Wewe umewekwa tu ukaimu, lakini kwa muda mfupi ambao umewekwa hapo, umeshafanya uharibifu mkubwa sana na kutaka kubaka mke wangu. Sikiliza nikwambie mzee wangu, kama unataka usalama wa kwako na maisha yako, kama unataka nikwambie tu, mimi ningekuwa ni wewe ningeresign.
Eti ni resign kwa sababu gani? Mke wako, kama ni mke wako, fungia ndani kwako na wala sitoke akaja huku nje. Anapokuja huku nje, anapotoka mazingira ya kwako, maana yake ni mke wetu. Nisikilize kwa makini kijana, ni mke wetu. Angekuwa ni wa kwako, ungemtafutia kazi ndani ya nyumba yako, ungeweza kumpatia kazi ndani ya nyumba yako akakaa kama mwanamke, na wewe kama mwanaume ukawa unatafuta na kupeleka ugali nyumbani.
Unajua we mzee, nadhani unataka kufia katika mikono yangu, lakini nimemkataa shetani, sitofanya hivyo leo. Mzee, mimi sio kama wanaume wa kale ambao walikuwa hawawezi kuwaacha wanawake zao wakawa na uhuru binafsi. Mimi ni mwanaume wa kileo. Tuko katika karne ya ngapi? Unafikiri karne ya huko nyuma ambapo mmetoka nyinyi? Mwanamke wangu atafanya chochote anachokitaka ili mradi niwe nimependezwa nacho. Wewe sio wa kunifundisha mimi namna gani ya kuishi. Ungekuwa unajua namna ya kuishi, ungekuwa na heshima. Sasa kwa taarifa yako, tutajua mimi na wewe ni nani zaidi.
Kijana, mimi nimetishiwa tokea nikiwa tumboni kwa mama yangu, sijatoka. Nimetishiwa na sijawahi hata kidogo kuogopa. Yaani wewe sasa hivi unataka uniogopeshe mimi? Kijana, nadhani kuna kitu kwenye kichwa chako ambacho hakiko sawa, na ukiligundua hilo, ni bora ukatengeneza hizo nyaya katika kichwa chako kidogo sana, ziweze kuwa zimeunganika ili uweze kupata mawasiliano vizuri. Naomba utoke katika ofisi yangu, toka sasa hivi kabla sijaita polisi kwa kunibuguzia ofisini kwangu.
Wacha nikupe ujiko mzee wangu, shikilia ujiko. Lakini moto utakao kuwakia, moto utakao uwasha katika hii ofisi, hakuna hata mmoja ambaye ataamini. Mzee, kama hauna sehemu ya kulala ya maana, ningekuomba ukapate kuiandaa, manake kitanda nyumbani kitakuwa kinakuita.
Hey, jamani, bosi wangu leo kapata kiboko yake. Mbona anasemwa namna hiyo kama mtoto mdogo? Huyu bwana ni nani? Mbona anamtishia bosi namna hiyo? Maki ninayemjua mimi alivyokuwa na dharau, alipatwa na nini? Amemuuzi nini huyu bwana? Jamani, hii ofisi haiishi vimbwanga. Kila siku ni matukio. Ofisi ina mambo hii. Yaani ingekuwa inazungumza, hey, tungesikia makubwa. Bei, hivi yule dada yako ananijibuje mimi hivyo? Yaani ananijibu vibaya tu vile anavyotaka yeye.
Umempa mamlaka gani? Bei, hujamwambia kwamba mimi ni mke wako? Hujamwambia kwamba mimi ndo mke ambaye unataka kunioa? Jamani, tafadhali Justin, mimi sidhani hata kama kuna umuhimu wa kwenda huko hospitali. Unajua yani leo mtoto amekaa upande. Yule dada yako baada ya kuniongelea yale maneno jana, mtoto yani ananitoboa, tena ananitoboa vibaya. Sijui kwa nini yani. Kwa nini upende kunisikiliza?
Umeshaongea vitu zaidi ya vitatu na sijaongea neno hata moja. Grace, dada yangu ninavyomjua mimi hawezi kunyosha mdomo kwa mtu ambaye hajamnyoshea mdomo. Na ninakujua vizuri sana Grace, madharau yako, jeuri yako. Mimi nakuvumilia kwa sababu una kiumbe changu tumboni kwako. Lakini hata mimi mwenyewe kwa kweli nimeshachoka. Najiuliza haya mateso ni mpaka lini? Vitu unavyotaka ni vya gharama sana. Huwazi maisha ya baadaye. Unasema umebeba kiumbe changu tumboni kwako, lakini huwazi hata kitakuja kuishije.
Unajua Bei, tatizo lako wewe ni kwamba unapenda kuishi kwa kuanza kuangalia maisha ya watu wengine. Mimi ni mzuri, nimekubebea mtoto wako tumboni mwangu, eh? Na kulelea, nitakulelea kiumbe chako. Unatakiwa unipe furaha. Wanawake tumeumbwa kupata furaha na sio machungu. Kila wakati umejinunisha, umevimba, unataki kuongea, eh? Ni kwa sababu ya dada yako anakupa maneno. Nikwambie tu, kama una mpango wa kuniacha, naitwa Siachiki. Nataka tuoane kabla sijaenda kupima ujauzito kwanza.
Grace, usinichanganye, usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Usinione Justin kwa sababu ni mpole ukataka kuchezea hisia zangu. Ninachotaka ni mimi na wewe sasa hivi tuende pale hospitali. Tumeshafika. Kushuka kwenye gari na kuingia kule ndani, unaona ugumu gani? Hakuna ndoa kabla sijajua kama kweli una mtoto wangu ama hauna mtoto wangu. Sitaki sarakasi. Ninachotaka ni ukweli na sio vinginevyo, na hakuna mtu yoyote ambaye atanipangia maisha.
Basi na mimi nakwambia hivi, hii ndoa itafungika, na kama haitofungika, sahau kuhusu mtoto wako, na ukiwa tayari utanitafuta. Mshenzi mkubwa wewe.
Leo ndo iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuweza kunitukana. Ya kwanza na ya mwisho.